Swali la pili linasema ukisahau nadhiri unatakiwa ufanye nini? Jawabu ni kwamba nadhiri hii ulioisahau umeisahau vipi? Maanake kuisahau ni lazima iwe umeiambatanisha na wakati maalum, ndio maana umeisahau. Kwa mfano, nikipata kitu kadhaa, basi nitafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kitu kadhaa katika siku fulani au wakati fulani, siku fulani, tarehe fulani, mwezi fulani nitafanya, mwaka fulani. Yote yashapita yale, hakuna tena njia ya kuyapata tena. Lakini hujafungamanisha na wakati, hujasahau, umekumbuka, utaifanya nadhiri yako, basi utaitekeleza. Lakini iko umefungamanisha na wakati na wakati umeshapita, au kitu chochote kile ambacho kwamba kimeshapita tayari, huwezi tena kukipata. Kwa mfano ukisema kama nitaifanya kitu fulani katika uhai wa fulani, kwa mfano, na yule mtu kishakufa, basi hapa nadhiri yako tena itabidi tena ufanye kafara tu. Nadhiri utafanya na kafara nadhiri ni sawa sawa na kafara ya kiapo. Utalisha maskini 10. Una khiari yako mambo matatu: ama ukitaka utamwachia mtumwa huru, au utawalisha maskini 10, au utawavisha nguo ambayo kwamba zinatosha kwa kusalia, utawavisha maskini 10. Ikiwa hayo yote hukuyaweza, ikiwa hukuyaweza, ndio unakwenda jambo la nne, unafunga. Watu wengine wakimbilia kufunga, sio kufunga ni jambo la mwisho. Ikiwa yale matatu hukuyaweza, matatu ya mwanzo una khiari yako, chagua unalotaka. Kama kuna mtumwa mwachie huru, na ndio bora lao bila shaka. Kama hakuna mtumwa utalisha maskini 10 au utawavisha maskini 10. Hukupata hayo, basi ndio utafunga siku 3. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.